Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Utakuwa na kumbukumbu nzuri kwamba ni majuzi tu CAG Profesa Musa Assad alipotoa muhtasari wa taarifa yake aliyowasilisha kwa Rais Magufuli na baadaye kupelekwa bungeni mjini Dodoma kwa ajili ya kujadiliwa na wabunge, lakini pia wahusika kupokewa mapendekezo ambayo yaliweza kutolewa na CAG katika kasoro na dosari mbalimbali ambazo zilionekana katika taasisi mbalimbali za kiserikali, umma na vyama vya siasa. Sasa serikali kwa muda mrefu kidogo hivi ilikuwa kimya kuzungumzia swala hili, lakini katika mtandao wa kijamii wa Twitter, msemaji mkuu wa serikali nimeona ameweka jambo hapa, nikasema ngoja ni share na wewe, au sio? Ana tweet msemaji mkuu wa serikali kwamba kutoka ripoti ya CAG, kama nilivyoahidi, kwa mfano wa changamoto zilizoelezwa eneo la Tume ya Utumishi wa Walimu, hata katika mfano wa maeneo kama haya ya vyama vya serikali, serikali inafuatilia mapendekezo ya ukaguzi na kuchukua hatua stahiki kulinda fedha za walipa kodi. Itakumbuka kwamba awali msemaji huyu wa serikali aliweza kusema kwamba yale mapungufu ambayo yameonekana kwenye sekta ya walimu na kwingineko, serikali ya Rais Daktari John Pombe Magufuli inafuatilia. Lakini sasa anatupa taarifa nyingine kwamba si huko tu kwenye sekta za kiserikali, lakini pia kwenye vyama vya siasa serikali inaendelea kufuatilia ili kuhakikisha kwamba inalinda fedha za walipa kodi. Na ndio maana ana tweet kwamba kutoka ripoti ya CAG, kama nilivyoahidi, kwa mfano wa changamoto zilizoelezwa eneo la Tume ya Utumishi wa Walimu, hata katika mfano wa maeneo kama haya ya vyama, serikali itafuatilia mapendekezo ya ukaguzi na kuchukua hatua stahiki kulinda fedha za walipa kodi. Unaona bwana. Alafu akaweka taarifa ile ya CAG iliyokuwa ikieleza namna ambavyo CHADEMA walionekana kufanya ubadhirifu, kununua gari na mambo mengine. Akaweka hiyo taarifa hapo kama juu inavyoonekana, hizo shilingi milioni 147 laki sita laki saba na elfu sitini na themanini hivi, sawa na dola za Kimarekani 63,720. Unaona bwana, Anasema mnamo tarehe 30 Machi 2017 bodi ya wadhamini ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA iliingia mkataba na kampuni ya AAMC Tanzania Limited kwa ajili ya ununuzi wa gari jipya aina ya Nissan Patrol Y61 series yenye moduli ya GRX kwa bei ya dola za Kimarekani 63,720 sawa na shilingi milioni 143,760,080. Kifungu cha kwanza cha mkataba uliosainiwa kilitamka gari linanunuliwa lisisajiliwe kwa jina la bodi. Ripoti ya ukaguzi CAG, ripoti ya ukaguzi serikali kuu mwaka 2016-17. Unaona bwana, ofisi ya ukaguzi. Alafu ya bodi ya wadhamini ya CHADEMA. Hata hivyo, gari hilo lilisajiliwa kwa jina la mbunge kinyume na sharti la kwanza la mkataba uliosainiwa. Vile vile nilipitia rejista ya mali za chama na kubaini hakukuwa na kumbukumbu za aina yote ya Nissan Patrol Y61 series yenye moduli ya GRX kwenye rejista ya mali za chama, licha ya gari hilo kutumika na CHADEMA. Zaidi ya hayo, gari lilinunuliwa liliingizwa kwenye taarifa za fedha za chama kama mkopo uliotolewa kwa mbunge bila makubaliano yote ya kati ya mbunge na bodi ya wadhamini ya CHADEMA. Unaona bwana. Hasa huyo ni msemaji mkuu wa serikali ameweza kuweka hiyo taarifa. Kwa hivyo serikali kama ambavyo imekuwa ikishughulika na masuala mengine kwenye sekta nyingine, na hili pia inaendelea kushughulika nalo kuhakikisha kwamba hatua zinachukuliwa ili kulinda fedha za walipa kodi kwa mujibu wa taarifa hiyo ya msemaji wa serikali. Lakini Ojuku Achiza, yeye ni mdau katika mtandao wa Twitter, akatweet kwamba yani kwenye ripoti nzima ya CAG umeona hii gari la CHADEMA ndio ufisadi mkubwa kabisa na kuweka kwenye mtandao. Ufisadi jeshi la polisi, ufisadi NEC, ufisadi CCM, ufisadi serikalini, hamuoni kabisa. Unaona bwana. Alafu Vincent VJ akasema asante sana kwa taarifa. Sisi tuna imani na serikali kuwa wanafuatilia haya madhaifu yaliyojitokeza ili kupata suluhu ya mijadala inayoendelea. Tunaomba muhakikishe matatizo yote yaliyojitokeza hayarudii ili kulinda fedha za walipa kodi, maisha yaendelee. Nikutakie kazi njema mheshimiwa. Alafu S Kiminyio yakasema vipi na ofisi mali za CCM zilizo kwenye majina ya watu na sio wadhamini wa chama, nayo mnafuatilia pia?
UDAT ATC ya bilioni 800. Huyu ndugu yetu ameweza kuweka hivyo. Lakini msemaji mkuu wa serikali hakuishia hapo, alitweet tweet nyingine kwamba kutoka ripoti ya CAG, changamoto kama hizi na nyinginezo zitafuatiliwa kwa umakini, na kwa kuwa serikali hii ni makini kwa kiwango cha kutia matumaini, hatua zitachukuliwa ili kuhakikisha wananchi wanapata maendeleo, hakuna jiwe litakaloachwa. Nashukuru sana. Alafu akaweka hii taarifa hapa inaonyesha malipo yasiyo ya kawaida ya posho mbalimbali yaliyofanywa na Tume ya Huduma za Walimu. Hizi hapa ni milioni 721 sawa na 50,000. Naona bwana akaandika akaweka kipista ile taarifa ya CAG kwamba ukaguzi umebaini kwamba kuwa wafanyakazi mbalimbali wa Tume ya Huduma za Walimu walilipwa posho inafikia milioni 720 alafu na 50,000 kwa lengo la kutekeleza shughuli za ofisi kwa kulipa posho za safari kwa siku 324, posho ya kazi kwa ziada kwa siku 365 na posho za vikao kwa siku 127. Hii si kwamba inaashiria matumizi yenye mashaka, bali kutokuwa na uhakika kama wafanyakazi walikuwa nje ya kituo cha kazi kwa mwaka mzima, wakati rejista ya mahudhurio inaonyesha wafanyakazi hao walikuwepo ofisini kwa kipindi hicho. Kwa hivyo msemaji mkuu wa serikali anasema wanafuatilia hili. Ndio maana kwenye tweet ya kwanza ambayo nimekusomea ikiwahusu CHADEMA alisema kwamba kama ambavyo watafuatilia hili la walimu na pia watafuatilia hilo la CHADEMA. Saidi Ara Fundikira akasema kwamba ni kweli, kwa nini na ni lini idara ya ndege za serikali ilihamishwa toka ujenzi? Tueleze hili tu kwanza, alafu sio uhamie kwenye hizo changamoto zingine tafadhali mheshimiwa. Alafu ndio uhamie kwenye hizo changamoto nyingine tafadhali mheshimiwa. Haya, alafu Doctor of Games akasema serikali inafuatilia kwa karibu ripoti ya CAG, bunge linagoma kisa spika kaandikwa alivyotibiwa na hela za serikali. Nafikiri kwa maanisha hela za serikali. Alafu Enozu anaitwa Enozu akasema ni kweli usiopingika wakuu wa shule wamekuwa changamoto, si kwa vikao hivyo, na wakirejea kituoni kazi yao ni kukandamiza walimu wengine hata kuwafundisha, na kwa kuwa upendeleo kwa vibaraka wao kila semina making au usimamizi wa mitihani ni mwalimu yule yule kila mwaka. Naona sana kwenye marking, anasema marking au usimamizi wa mitihani ni mwalimu yule yule kila mwaka. Bwana, hiyo ni kutokea humu serikalini. Msemaji mkuu wa serikali na taarifa yake hii. Hebu nipe maoni yako kuhusiana na hili. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Taifa letu linaingizwa katika msukosuko bila ya sababu ya maana kwa utashi spika. Spika yeye ndiyo mwenye kamati, yeye ndio anayechagua kamati na yeye ndiyo anazipa agenda kamati. Hatua yake ya kumkataa CAG ni jambo ambalo utekelezaji wake una utata, kwa sababu inapaswa hapa bunge lilipofikiwa sasa lisikilize maoni ya wananchi, lipokee hoja za wananchi na wazingatie hoja za wananchi. Huko nyuma spirit ya taifa letu tulioachiwa na baba wa taifa kwamba viongozi wakubali kukosolewa, viongozi wasiwe wakali wanapokosolewa, wala wasijisikie vibaya wanapokosolewa. Hatari ya msimamo ambao unaendelea sasa hivi wa spika, leo amemkataa CAG, kesho akiwa na shauri mahakamani anaweza kuleta hoja ya kumkataa jaji mkuu, kesho kutwa anaweza kuleta hoja ya kumkataa IGP, na mwisho anaweza kuleta hoja ya kumkataa nani, mkuu wa majeshi. Sasa taifa litaendaje katika masuala hii, mazingira haya? Taifa halikulelewa katika misingi hii. Hatua ya spika kutangaza kwamba CAG akitaka aende akamwombe radhi rais, hili nalo ni mkanganyiko. Sasa anataka kuingiza mgogoro Baina ya ofisi ya rais, baina ya rais na bunge. Ni mgogoro ambao hauna lazima. Labda atuambie spika, yeye anataka rais afanye nini? Kinyume chake, mambo kama haya madogo madogo, mimi ningedhani yeye spika baada ya kuona ushauri wake hausikilizwi, yeye angeshuka. Angeshuka yeye katika uspika. Ndiyo spirit ya Watanzania. Viongozi wengi wa Tanzania walipoona na duniani wanapoona jambo lao wanaamini lina maslahi halisikilizwi, huwa wanashuka, si kung'ang'ana na kuzigonganisha taasisi. Mwisho kabisa kwamba nimtake CAG asimame na msimamo wake. Wananchi na kambi ya upinzani tuko pamoja. Kile ambacho basi yeye akereke kwa kushuka katika jukwaa la uspika bungeni. Asanteni sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.